Ndio tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet ambapo sasa ni uchambuzi wa magazeti kama tulivyokwisha kufahamisha hapo awali. Kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo ambapo mwanzo kabisa hapa ni Mwana Spoti ambapo habari kuu ni Maguli, swali hilo. Wapi Yanga ni Kipre tu. Vile vile kuna habari kwamba Simba yachukua beki Tanga, Kavumbagu fresh. Yanga SC yabebwa mtani jembe. Na vile vile kuna picha hapa, kaeni chonjo hapa kazi tu. Ni Rais Dr. John Magufuli kama anavyoonekana hapo. Tukiangalia pia tunamwona hapo Arsene Wenger asema mabeki bure kabisa, na katika hiyo picha kubwa ndio tunamwona striker mkali wa Azam Kipre Tchetche mwenye mabao 6 katika ligi kuu bara hivi sasa. Jesse Lingard afichua kuhusu Louis van Gaal. Tukitoka ukurasa wa mwanzo tunaingia katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza, swali Maguli, wapi Yanga ni Kipre tu. Simba yachukua beki Tanga na Kavumbagu freshi tu. Vile vile katika ukurasa wa tatu ikiwa ni katika ile safu ya dakika 90, noti za mnyemelea Maguli na ni Boma dakika 135 milioni 3. Sikia mikwara ya mtogo wa Yanga. Vile vile kuna habari kwamba Yanga yabebwa mechi ya nani mtani jembe na kaeni chonjo hapa kazi tu, hapa kazi tu, na itakuwa spidi ya kimbunga. Jana Alhamis, rais mteule wa awamu ya 5 John Magufuli aliapishwa rasmi kuwa rais wa Tanzania akipokea kijiti kutoka kwa Rais Kikwete. Vile vile aliapishwa makamu wake, na michezo ni jambo moja ambapo rais huyu mpya ataweza kuipa kipaumbele kikubwa zaidi. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ni kama tunavyomwona hapo Arsene Wenger ovyo kabisa anazungumzia mabeki wake. Petit aishambulia Arsenal na Wenger wao. Tukitoka kwenye gazeti hilo, Beti, naona una gazeti lingine la michezo.
Katika gazeti la Champion habari kubwa, Mavugo anasema nakuja Simba, asema yeye na Kiza Simba itanoga na agoma kusaini mkataba Vitalo. Kiza asema nitafunga mabao kwa hasira. Na katika habari nyingine hapa juu naona kesi kwenda Yanga, sekeseke laibuka Simba na Magufuli aingia Ikulu. Ulinzi mkali kambi ya Taifa Stars South na kiongozi Simba Sports Club afariki. Na vurugu za Mkwakwani mazito yaibuka ni wiki moja baada ya kutokea kwa vurugu za mashabiki wa Coastal Union kutaka kuwashambulia waamuzi waliochezesha. Na Yanga yapata hasara ya milioni 80 kisa TFF. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, kesi kwenda Yanga, sekeseke laibuka Simba na DStv yamtia ushamba Diamond. Rais Magufuli karibu wanamichezo, tuna imani kubwa na wewe. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, kambi ya Taifa Stars, pichani tunaona ni matukio ya kambi ya mazoezi ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kipo jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, na chini ya kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa na wasaidizi wengine Hemedi Morocco na Juma Mgunda, mshauri wa masuala ya ufundi Abdallah Kibaden, kocha wa makipa Manyika Peter na pamoja na meneja wa Stars Omari Kapilima. Ni mazoezi haya ambayo yamefanyika katika uwanja wa Edenvale katika kitongoji cha Edenvale. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion, Wenger anasema hatujakata tamaa mpaka kieleweke. Neymar amfunika Ronaldo kwa mabao. Ni star wa Barcelona Neymar ameendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kufikisha mabao 16. Arsene Wenger asema amesisitiza kuwa wataendelea kukomaa. Ndio, kwani kuna mtu akabisha kuwa Arsenal imepigwa mabao 5-1 juzi kwenye ligi ya mabingwa Ulaya? Bila shaka hakuna, lakini kocha wa timu hiyo Arsene Wenger amesisitiza kuwa wataendelea kukomaa mpaka hatua ya mwisho. Eddie Murphy kupata mtoto wa 9 na Klopp amkaribisha Gerrard, lakini hivyo ndivyo ilivyoishia.
Eddie Murphy anapata mtoto wa 9.
Mtoto wa 9. Da, wow.
Hongera kwake.
Mwambie aongezee wengine wawili wafike 11 na timu kamili ambayo inaweza kuwa Eddie Murphy 11. Tunaachana na gazeti la Champion na hapa tuna gazeti la Bingwa ambapo ngoma Tambwe ndio habari kuu. Mengine ambayo yaliyopo katika ukurasa huu wa mwanzo ni pamoja na Busungu ahidi makubwa Stars. Katika habari picha hapo tunaona forward picha tofauti zikionyesha wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi jijini Johannesburg, Afrika Kusini jana. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa huo ni pamoja na Gerrard amfuata Klopp Anfield na Guardiola ataja kilichoiua Arsenal. Mama akiri kutaka kutoa mimba ya Ronaldo. Pia kuna habari katika ukurasa wa mwanzo, ukurasa huu wa mwanzo hapo juu ambapo watano wamuumiza kichwa Pluijm na Simba ndio wafungia kazi. Katika ukurasa wa pili, habari kuu hapa ni watano wamuumiza kichwa Pluijm na Busungu ahidi makubwa Stars. Simba yawafungia kazi Ngoma na Tambwe. Ndou na Serunkuma wamchefua Kerr. Katika ukurasa wa tatu, Kapombe asema Algeria watapigwa tu. Madui kuwafungia vioo wakongwe dirisha dogo. Vile vile Coastal Union waitisha mkutano wa dharura na Mjerumani watoto Alashavu Azam FC. Mtibwa wapotezea usajili dirisha dogo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu ni tumedoda. Wenger asema kwa beki yao hawawezi kufika kokote mabingwa Ulaya. Nafikiri hili ni jambo ingekuwa liliona tokea mwanzo, sio kuja kuzungumzia baada ya kuisha kitendo. Steven Gerrard atua Anfield kukutana na Klopp. Na ni hayo tu naona yaliyopo katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Bingwa.
Na tukiingia katika habari nzito, gazeti la Mwananchi naona habari kubwa, mimi ndiye rais. Magufuli aingie Ikulu, aanza kazi rasmi, amteua Masaju kuwa mwanasheria mkuu na jina la waziri mkuu kupitishwa na bunge Novemba 19. Hiyo ndio habari kubwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa pili tunaona Mkapa Kagame wavutia umati uwanja wa Taifa, na pembeni hapa tunaona ni habari picha ambapo tunaona Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli pamoja na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakila kiapo mbele ya Jaji Mkuu Mohamed Chande siku ya jana katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na hapa tuna pia Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma kushoto akifurahia jambo na marais wastaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi kushoto na Benjamin Mkapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam siku ya jana. Lakini pia chini hapa tunaona Rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete akipokea heshima ya kumwaga katika hafla ya kuapishwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli hapo jana. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi, Lowassa Sumaye wakosa hafla ya kuapishwa JPM na Rais Magufuli aanza kazi tu. Ni Watanzania wengi walitaka kushuhudia rais anavyoapishwa, lakini kutokana na uwanja kuwa mdogo wasingeenea. Tunasikitika hatukuwa na nafasi ya kutosha kwa kila Mtanzania, lakini wananchi wengi wana imani Rais Magufuli kuwa atakuwa na manufaa makubwa kwa taifa. It's everyone's.